Ngenga za siasa na Samson Charles bana, tumezungumza wiki hii na tumekuwa tukizungumza hapa tukidodosa dodosa kuhusiana na vyama vya siasa kuanza kufikiria fikiria wagombea urais. Tumekuwa tukisikia mjadala ambao unaendelea kule Chadema ambao umekuwa ukiibuliwa na wanachama wa kawaida tu wakijaribu kupeana ngenga kwamba wanamtamani nani ama wanamuona nani kwenye chama chao. Lakini umewahi kujiuliza kuhusu Chauma?
Ndio. Ah, sio au kuna mwingine?
Chauma ni huyo huyo.
Zile ahadi zenyewe bado, yani nchi ya ahadi bado, yani
Watu wajala ubwabwa. Sasa Samson Charles anapiga ngenga na Hashim Rungwe wa Chauma kutuambia wao kama Chauma wameshaanza kufikiria fikiria mgombea urais kwa mwaka huu wa 2025 uchaguzi mkuu.
bahari Dodoma.
Ngenga za siasa hizi hapa.
Ngenga za siasa.
Sasa tunachoshuhudia hapa mbio za uraisi ni kama zinaanza, na sio mbaya sana wala sio dhambi kisiasa. Mbio za uraisi zinatajwa tajwa, fulani anatajwa kwamba huenda akafanya nini bana, akarana, akagombea, akakimbiza hicho kijiti, japokuwa ni mwakani. Yani mbio za urais ni kama zinaanza kuchukua umaarufu kuliko hata serikali za mitaa, vijiji na vitongoji mwaka huu. Kule CCM tumeshasikia kwamba fomu ilienda katoka moja na mwenyekiti ndiye ambaye anapeperusha bendera kama ambavyo tumewasikia wanachama pale ACT, naye ametajwa kiongozi aliyepita Zitto Kabwe, na yeye kwamba ana contest, kuna hayo matarajio. Sasa matarajio ni mengi pale Chadema. Kuna kada mmoja ambaye umemsikia jana akisema kwamba mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti huku bara wanatajwa. Sasa vyama vingine vipi jamani? Huenda bwana kumesha kucha, biashara asubuhi jioni mahesabu, ngenga za siasa zinakwenda kuangazia chama kimoja kimoja. Mbona wako kimya? Ama anasubiri safu zitajwe, wajua hawa wanakuja na mfumo wa 442 ama 433 ili sisi tutafute kushambulia kwa mfumo gani? Nikualike sana. Mimi ni Samson Charles na leo tunakwenda kubisha hodi Chama cha Ukombozi wa Umma Chauma. Tunakutana na mzee Hashim Rungwe, mara zote amekuwa akionekana yeye ndiye anayeshikilia usukani, lakini hapo Chauma wameshaanza mbio za uraisi ama wanauchuna uchuna kwanza. Kuna mengi sana utakwenda kushuhudia kwenye ngenga na mzee Hashim Rungwe, ikiwemo kama tatiania.
Ngenga za siasa.
Vipi michakato ya kutangaza urais? Tunaona Chadema fukuto kama la kiti cha urais linaanza kufukunyuka. Kule ACT tayari Zitto anatajwa. CCM na umesikia nani itakuwa moja. Vipi Chauma mzee wetu ambaye tumezoea bwana kusikia harakati vipi?
Sisi bado kwenye mkutano wa chama ni tarehe hizi zinazokuja mwisho wa mwezi, hapo ndo watakapoamua sasa wanachama.
Okay.
Sasa hivi bado hatujaamua.
Bado. Labda kuna watu wanajiuliza mzee Rungwe bwana, tumeshazoea ahadi zake bwana za nyingi nyingi ikiwemo maarufu ya ubwabwa.
Ndio.
Safari hii mzee wangu ukiangalia umri wako na nguvu, kuna uthubutu wowote ule?
Mambo yote tunangoja chama kiamue. Kiamua tutajaribu, lakini kama hawajaamua mtu mwingine atasema vile vile.
Okay. Aha,
Wataweka mtu, kama wataweka mtu mwingine basi ataamua huyo mtu.
okay. Lakini mzee Rungwe wewe unaona una nguvu bado?
Mimi kama kuongoza tunaweza kuongoza wananchi.
Okay.
Hamna ubaya wote. Mimi sio mkubwa kuliko Biden au mkubwa kuliko kina Zuma. Ni mtu ambaye tunalingana tu. Kwa hiyo mimi umri sio sababu.
Okay.
Naweza kabisa, naweza. Ni watu wengi tu wanaona hapa kuna delegate alafu watu wanafanya. Ni kazi ya delegation ile kazi kichwa kizima kinaamua basi. Kina Buhari wametoka kutawala.
Okay. Yeah, ni kwa sababu vile vile watu walikuona 2020, 2015, 2020 pale wanajiuliza zile nguvu za kutamka ubwabwa ahadi.
Watu wanatakiwa kula hawa. Hawa Tanzania wanataka wapate chakula.
Sawa.
Kisha kuwa wanakula, mambo mengine haya mambo ya kawaida tu haya.
Sawa.
Mambo ya kawaida kabisa.
Kwa hiyo mzee Hashim Rungwe, wewe nguvu unazo. Issue ni kwamba unangoja baraka za chama.
Chama kikiamua mimi nitasimama, kama wakiamua mtu mwingine basi atasimama huyo mwingine.
Okay.
Yeah.
Na tukirejea sasa, unasema bado chama cha umma bado ni kama hamjaanza kutamka masuala yote kuhusiana na urais.
Bado mwaka kesho ndio urais, mwaka kesho.
Ndio nitaka nikuulize, unaona hivi vyama vingine ni kama vinawahi hivi ama?
Sijui, kila chama kina mpango wake, kila chama kina mambo yake. CCM walishasema wao watamweka Samia na hakuna Mtu mwingine atataka agombanie, basi hayo ni mawazo ya CCM.
Okay. Unadhani Chadema.
Na Chadema sijui, si akisema, lakini hao pia watachagua mmoja, si mtu mmoja tu anatakiwa pale bwana.
Okay. Na ACT umesikia sikia kule Zitto anahitaji.
Na Zitto naye nasikia sikia, lakini hajatajwa sasa.
Umesikia sikia?
Sikia sikia tu hivyo anasema kama hivi hivi. Ni mawazo tu, lakini bado muda mwaka mmoja na bwana, mwaka mmoja na miezi 7.
Bado kabisa. Hivi Mzee Rungwe, ukisikia hivi vyama vinatajataja masuala ya urais kwa sasa hivi, vinatoa nafasi kwa chama kama Chauma kujipanga na kujua imweke nani kuendana na
Bado. Nafikiri ni kupeana nafasi tu, kuangalia sera ya wananchi, wana shida gani watu wa nchi hii. Watu wana shida ambazo hajapatikana mtu wa kuwasaidia kuondoa shida zao hizi.
Okay.
Shida kubwa sana, wana shida nyingi sana. Najua wabunge wanaongeza mishahara na watu wafanya kazi yenyewe hajapata chochote tangu wameanza kazi. Samia tangu kaja hakuna kitu alichoongeza. Hela yenyewe serikali yenyewe hii pesa haina, mashirika yote imeua. Basi ndio matatizo ni mengi sana. Vijana wanakuja hawana kazi. Wanafikiri TV tu itatoa kodi, haitoshi peke yake. Nataka watu wenye mawazo tofauti mbadala ambao watafanya nchi changamke.
Okay.
Nchi haiwezi kuchangamka kwa kutengeneza hospitali nyingi. Hospitali nyingi maana yake watu wanaumwa sana. Ndio maana yake watu ni wagonjwa sana, na wanaotengeneza hospitali watu wanaumwa sana, hawapati chakula, wagonjwa.
Okay. Okay. Sawa mzee.
Kwa hiyo sisi tunangoja tuone fanya nini na hao na nchi yenyewe ndio hapo.
Okay, Mzee Rungwe. Na labda watu kwa kutazama ujio wa mbio za urais, unazitafsiri labda mwakani zitakuwa zina mvuto mkubwa sana kutokana na labda kwa
Sidhani, kwa sababu hawa sheria bado, sheria zenyewe ni zile zile, wana vurugu vurugu tu. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa na matatizo, na matatizo.
Okay. Oh. Hey, kweli Mzee Rungwe, uhuru wote huu, mikutano ya siasa,
Hamna uhuru gani? Hamna uhuru. Uhuru gani? Si mambo ya kawaida.
watu wanaandamana.
Ni mambo ya kawaida yale, ni mambo ya kawaida ambayo sasa hapa walikuwa watu wanaminywa tu, lakini mambo ya kawaida, sio uhuru. Ni mambo yameandikwa kwenye constitution yetu, yapo kwenye katiba na watu wanatakiwa waandamane. Tunaona huko nini huko Liberia. Na watu wanaandamana, wanakataa sheria hizi, hatuzitaki sheria gani hizi? Angalia leo Poland, kule Poland, Unaona maandamano wananchi. Wanaambia sheria gani mbovu za kijinga zinatuletea. Na bunge imepitisha, wanaambia sheria gani? Watu wameandamana, polisi 4,000. Hapa bado watu wenyewe bado hawajaamka sawa sawa.
Okay.
Watu wakiamka wataelewa na matatizo hawa.
Sawa, labda wakati Chauma inajipanga, unadhani imejipanga kuja kuleta ushindani wa aina gani katika mbio za siasa za kampeni za urais?
Unajua ushindani wa nchi hii unaweza kuwa, lakini hauwezi kuwa katika hali ya sheria zenyewe za uchaguzi ni mbaya. Katiba hii ndio inatakiwa tuibadili. Uchaguzi hauwezi kuwa sawa hii kama sheria ni wale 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 wale. Sasa maana yake ni nini? Tangu tumepata uhuru, wewe ulizaliwa mzee, si ndio?
Ndio.
Mpaka leo wewe unajua kama watu tulikuwa tunapewa chakula, sisi tunakula bure. Ukiumwa unakwenda hospitalini bure, unapata dawa bure. Chakula shuleni tunapata bure. Na wewe mkoloni ndio alikuwa mtu mbaya, tunapata bure chakula, hata shilingi moja hatutoe.
Aha.
Na watu wazima wanakwenda hospitali wanatibiwa bure, ukilaza hospitali unapata maisha bure kabisa. Na nchi zingine bado wanafanya hivyo hivyo.
Enzi hizo mzee wangu si mlikuwa milioni 8?
Sasa milioni 8 na sasa hivi si ndio wengi, ndio kodi nyingi tena. Kodi inaingia nyingi ya kule hazina.
Okay.
Milioni 8 zilikuwa chache na kodi ilikuwa ile kodi ilikuwa inatutosha. Sasa hivi kodi ni nyingi, hata mtoto akizaliwa analipa kodi. Sasa kwa nini watu wanashinda na njaa? Kwa nini?
Kwa hiyo Chauma imejipanga, inaangalia tu watu wanateuana, yenyewe inaandaa sera kwanza na nani wamsimamishe.
Of course, tunaangalia, tutapambana nao.
Okay. Mzee Rungwe, umekuwa na mvuto katika miaka hivi karibuni kwenye siasa za Tanzania. Unahisi ule mvuto wako bado unao? Maana umekuwa kimya kiaina.
Mimi sidhani kama kuna mabadiliko sana.
Isipokuwa labda hao wakubwa wakubwa ndio wanaona huyu bwana anasema nini huyu. Hawaelewi, wengine ni watoto. Tunajua watoto wamezaliwa mwaka 82, 81, hawaelewi.
Okay.
Sisi tunaelewa. Angalia ile Chang'ombe yote ilikuwa na viwanda hivi. Sasa viwanda viko wapi pale? Hamna kiwanda hata kimoja. Serikali yenyewe iko hoi, haiwezi tu ikasema lolote, lakini hawana pesa hao.
Da.
Watu wako hoi kabisa, hawana hela. Hiyo Morogoro Road ukipita ile ilikuwa na viwanda, barabara yote, urafiki nini, hakuna kiwanda hata kimoja. Morogoro kule hakuna kiwanda hata kimoja. Sasa serikali gani inakuwa haina kiwanda? Na wale wawekezaji wamekimbia serikali, hawaji hapa.
Mzee Rungwe bana. Kwa Mzee Rungwe, watu wajipange.
Yes.
Chauma ikikupitisha kugombea kiti cha urais, hoja, una hoja za msingi.
Ndio, nitawasaidia wananchi, nitawasaidia wananchi.
Utapaza sauti. Okay. Aha. Na kipaumbele chako kama kawaida ni kile kile.
Kama kawaida tu, watu sio na shida hawa. Watu wana shida na watu wanajua, wanatembea nchi zingine wanaona. Mimi naenda Germany juzi, watu wanapata chakula hospitalini bure kabisa, bure, hata senti 5 utoe.
Okay. Bure. Ubwabwa.
Wanakula bure kabisa.
Haya Mzee Rungwe bwana. Sisi
Asante sana bwana, asante sana. Wewe nipigie hata kampeni bwana, upige kampeni chama chetu
okay, mimi sasa waandishi sijui kama tunaruhusiwa. Nitajaribu. Unajua mimi Chauma bana ni kati ya chama nakubali sana. Chama cha ukombozi.
sana,
Kwanza chama chenyewe kinaitwa Chama cha Ukombozi wa Umma.
ukombozi wa umma, chama cha wananchi ni chama.
Yaani umma ukombolewe. Mzee Hashim Rungwe.
Basi tungoje,
Mimi nikutakie bwana wewe endelea kufanya mazoezi Mzee Rungwe.
tuangalie
Endelea kupiga mazoezi kwa sababu unajua kuzunguka nchi nzima si mchezo kama ulivyofanya kipindi kile, na sasa hivi umri utakuwa
sana. Haina shida, haina shida, tazunguka tu kuongea na wananchi bwana, tazunguka tu, hamna shida.
tuko pamoja. Haya mzee wangu, shukrani sana.
Asante sana, asante sana.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.